Atarifuna anna al-ubudiyata li ghairi llahi dhul. Hivi unafahamu mja wa Allah kwamba kubali kuwa mtumwa wa Allah ni udhalili? Unafahamu hicho kitu kwamba ukikubali wewe kujiweka chini tu, ukijiweka chini ya kiumbe udhalilika. Unafahamu hicho kitu? Allah tunamwomba visomo vyetu watukufu wa Islam. Naam, ni udhalili wallahi. Leo ni wangapi katika kima kwa kuwa ameshakubali kuwa mtu hela, yuko tayari kuzivua nguo zake zote uchi uchi wa nyama wallahi, mbele ya mwanaume ambaye hakuruhusiwa na Allah. Sio udhalili, udhalili wa kiasi gani wallahi. Uko na la ilaha illa Allah, umebaki anauchezea mwili wako, utasema nini mbele ya Allah? Udhalili wa kupitiliza wallahi, udhalili mpaka chini, kuvua nguo zako nzima na akili yako unatupa moja moja. Udhalili wa kiasi hii juu ya buhela tu, juu ya hela unadhalilika. Ukikataa mja wa Allah utadhalilika tu. Naam wallahi, mja wa hela peleka mtu vibaya, anatupa mstari kabisa. Naam, ni udhalili hadi leo. Mwanaume kijana wa Kiislamu ambaye wazazi anategemea siku za mbele, atawatafuta wazee, agize sehemu uende wakamtafutie binti mwenye kufuata amri za Allah na suna za Mtume, kesho yake afunge pingu za maisha, aitwe harusi. Leo huyo kijana, na usishangae na vijana hao, vijana wa Kiislamu, lakini kwa abdun abdu nafsihi, mtumwa wa yake, mtumwa wa magharibi, mtumwa wa Mungu. Leo badala ya yeye kwenda kutafuta, tafutwa leo kijana wa Kiislamu, na anafikia anavua nguo na yeye mbele ya wanaume wenzake, anishwa nguo. Udhalili wa kiasi gani? Wakabongo, udhalili wa kiasi gani? Na usishangae hao ambao wanalana katika sheria ya Kiislamu ni kukatwa vichwa, hawana thamani katika hii ardhi ya Allah. Allah hawaridhiwa katika ardhi yake, wamelaaniwa, wamejivua heshima, wamejivua arrijalu qawwamuna ala nisa, wamevua daraja ya wanaume wamepewa na Allah, wakajiweka chini. Allah anakataa wasieshi katika ardhi yake. Leo wewe unawapokea kwenye harusi ya binti yako, anakuja kumchora, eti ndo anakuja kupika, eti ndo kumsuka. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ukikataa kuwa mja wa Allah tabaraka wa taala utadhalilika tu wallahi. Leo ni wangapi katika kina dada juu ya kivazi, kivazi, kivazi tu. Akienda kwa masomo anaona mwenzake sijui na modeli wa jaune jaune na nani na rusha chini sijui orange, na kesho amekuja na juu na nini na nini na sirmezire. Roho kwenda, tamaa inamdhibiti. Hii anakuwa ni mja wa nguo, anajidhalilisha kwa ajili ya nguo, yuko tayari avue nguo zake. Subhanallah, dada wa Kiislamu, umepewa heshima kubwa na Allah, umepewa heshima. Lakini leo kina dada wamekuwa ni waja wa nguo, anadhalilika, sipewi simu ya kutoka Dubai na anaweka na interneti, zinasambaa ulimwengu mzima. Kama mzazi wako angaliki hai, mimi sijui na kama ameshakufa habari inamfikia kule, mzee anaaibika baina ya mauti wenzake. Wallahi, nini tamaa, dada zangu. Ukikataa kuwa mja utadhalilika. Ndio maana usishangae ukamwona wanaume luzima wanalupeleka ndahangwa usiku, tunaenda kuoshwa mikoshi. Wanaume luzima linavuliwa, lunaingizwa maji, wanaluroweka, unabatizwa, unafanywa. Usishangae ukamwona mwana anapelekwa ndahangwa na mwanaume usiku eti kuoshwa mikoshi, au akapiga goti mbele ya kanyumba, au akapiga goti mbele ya mfumu. Udhalili Dhalilika. Nini kinamsumbua hapo? Kwamba anataka kuoa mke wa pili au anataka huyo anakubali adhalilike kwa kuwa mja wa Allah tabaraka wa taala, tayari kuvichinjia hivyo vitu mashaitani, fumu, kuchinja kwa ajili ya asiyekuwa Allah. Anadhalilishwa hata wakati mwingine anapewa hata damu ya mbuzi kunywa, mwache anywe huyo. Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, Allah anasemaje? Wayadau anhum islam. Kaja Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kazi kubwa amekuja kuifanya Mtume, kuwaondoa watu, kuwatua hiyo mizigo, weka chini hizo balaa. Kaja kwa hiyo kazi maalum. Umechoka, umechoka, umekubali kudhalilika mbele ya watu. Mata, mpaka lini sasa? Rejea na muqallib alqulub,